Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tutakumbushana namna ya kutawadha, kaifiyat al-udhu, namna ya Muislamu kutawadha, kwa sababu wengi miongoni mwetu tunaingia msikitini kuswali, lakini tunakosea katika kutawadha. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia baadhi yetu namna tunavyotawadha na namna alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutawadha, wallahi unaona tofauti kubwa. Mtume kafundisha hivi, wengine wanafanya hivi. Mtume kaelekeza kitu fulani, baadhi yetu tunaacha. Mtume kakataza kitu fulani, baadhi yetu twafanya. Kwa hiyo insha Allah, ndugu zangu katika imani, katika kipindi chetu hiki tutaonyeshana namna ya kutawadha, ndugu zangu katika imani, ili uwe unatawadha kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na namna ya kutawadha ni amri, ushahidi ndani ya Qur'ani, vile vile katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na makubaliano ya wanachuoni. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Maida kwenye aya ya 6 ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea viungo mama katika kutawadha, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelezea viungo vingine kukamilisha hivyo viungo alivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi mlioamini, idha qumtum ila swala, mtapotaka kusimama kwa ajili ya swala, basi yatakiwa mtawadhe. Namna ya kutawadha, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Katika kutawadha ni lazima uso uoshwe. Wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye fundo, kwenye kongo mbili. Wamsahu biruusikum, pakeni kichwani. Warjulakum ila alkaabaini, na vile vile mkitawadha basi maji yafike kwenye nini? Kwenye fundo mbili za miguu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea katika hadithi zake nyingi namna ya kutawadha kwa urefu, ndugu zangu katika imani. Na akasema ya kwamba katika hadithi ya Abu Huraira kuhusiana na ubora wa kutawadha ya kwamba inna ummati yudauna yauma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, ummati wangu siku ya kiyama wataitwa mbele ya umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwafufua nyumati zilizotangulia na nyumati zilizoko, yani kuanzia watu wa kwanza mpaka watu wa mwisho, wote wapo katika uwanja mmoja. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama utakuwa na alama ya udhu, ndugu zangu katika imani. Sehemu za miguu, sehemu za uso, sehemu za mikono, patakuwa kuna nuru, patakuwa kuna weupe wa kuonyesha kwamba hawa ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama alivyopokea hadithi al-Imamu al-Bukhari rahimahullah na al-Imamu Muslim. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu khalifa, anasema ya kwamba katika ukhalifa wake alimwambia mmoja miongoni mwa matabi'i kwamba leta chombo ambacho ndani yake kuna udhu. Uthman ni khalifa, watu wamejikusanya, wapo maswahaba radhiallahu anhum, wapo matabi'i ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Uthman anamwambia mmoja miongoni mwa matabi'i, hebu leta chombo ambacho ndani yake mna maji. Chombo kikaletwa. Uthman radhiallahu anhu anaanza kutawadha mbele ya umma, rais anaanza kutawadha mbele ya umma, watu wanamuona namna anavyotawadha Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Akatawadha udhuan kamila, udhu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alipomaliza akasema ya kwamba raaitu nabiya sallallahu alayhi wasallam tawaddaa nahwa udhui hadha, nilimuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akitawadha kama nilivyotawadha udhu huu. Waqala, na akasema Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ananukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema baada ya kumaliza kutawadha ya kwamba man tawaddaa nahwa udhui hadha, yeyote atakayetawadha mfano wa udhu kama huu, thumma salla rakatain, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadith fihima nafsa, nafsi yake haikuwaza mambo ya nje nje, mambo ya ajabu ya ajabu ndani ya swala. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbih, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Allahu akbar. Hadith kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim. Huu ni kutokana na ubora wa udhu, ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Uthman anasema ya kwamba Muislamu yoyote anayekwenda kuswali sala ya faradhi kisha fayuhsinu udhuaha, akafanya vizuri udhu wake, akatawadha vizuri, wa khushuaha, na vile vile akafanya unyenyekevu ndani ya swala yake, isipokuwa udhu wake pamoja na unyenyekevu wake itakuwa ni kafara ya madhambi yake, itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu ya kwamba ma min muslim yatawadda fayuhsinu alwudu'ahu thumma yaqumu fayusalli rak'atayn muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhi illa wajabat lahu aljanna. Hadithi kaipokea Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslim, hakuna hawi muislamu wa aina yoyote atakayetawadha vizuri Zingatia hili neno ndugu zangu katika imani. Muislam atakayetawadha vizuri kisha kasali rakaa mbili, ameielekea sala kwa moyo mkunjufu, moyo mmoja, anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna ria ya aina yoyote kujionyesha kwa watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwajibishia pepo. Allahu Akbar. Pepo fadhila kubwa ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu Waislamu, kutawadha kuna utaratibu. Jambo la kwanza katika kutawadha, Muislam nia inakuwa moyoni. Hili ni jambo la kwanza. Kitendo chochote unachotaka kufanya, anza kuweka nia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba innamal a'malu binniyat, matendo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia. Kwa hiyo nia yatakiwa iwepo kwamba mimi nataka nitawadhe kwa ajili ya swala fulani, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika udhu wako, jambo la pili yatakiwa useme bismillah, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba la salata liman la udhu'a lahu wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana swala atakayeswali bila kutawadha, na vile vile hana udhu yule ambaye hatosema bismillahi wakati wa kutawadha. Hadithi ina maneno mengi ya wanachuoni, lakini ni hadithi ambayo ni hasan kutokana na njia zake kuwa nyingi. Ndugu zangu katika imani, umemaliza kusema bismillah. Na katika kutawadha, ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu au baadhi ya vitabu wameandika ya kwamba dua wakati wa kutawadha, kwa maana kila kiungo kina dua yake. Haya ni maneno ambayo sio sahihi ndugu zangu katika imani. Dua ya kutawadha ni kusema bismillah. Sio kwamba ukiosha mkono wa kulia mara unasema Mwenyezi Mungu nakuomba siku ya Kiyama unipe kitabu changu na mkono wa kulia. Ukiosha mkono wako wa kushoto, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama usinipe kitabu changu na mkono wa kushoto. Sijui ukiosha uso, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama jalia uso wangu uwe una nuru. Sijui ukiosha mguu, Mwenyezi Mungu jalia miguu yangu ipite kwenye sirati kama umeme. Maneno ya ajabu ajabu ndugu zangu katika imani. Haya ni maneno ambayo hakufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kusema bismillah. Kwa hiyo ukinunua kitabu chochote cha Kiswahili kina haya maneno, fahamu ya kwamba sio sahihi. Hakuna maneno dua ya kutawadha aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaidi ya kusema bismillah. Umekwisha maliza. Na hii ni hadithi ya Humran ibn Uthman kutoka kwa Uthman radhiyallahu anhu. Ya kusema bismillah ni hadithi ya Abu Daudi, kaitaja Sheikh al-Albani. Na ukishamaliza kusema bismillah unaosha vitanga mara tatu kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ukishamaliza kuosha vitanga mara tatu, unaweka maji mdomoni na mengine unapandisha puani mara tatu. Sio unaweka mdomoni mara tatu umemaliza alafu ndio unakuja puani, hapana. Maji utakayoweka mdomoni mengine unapandisha puani moja kwa moja, inakuwa ni mara tatu kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi kaipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Kisha unaosha uso, na kuosha uso ni kuanzia mwanzo wa nywele unakuja mpaka hizi sehemu za masikio, inakuja mpaka sehemu za ndevu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Zaidi radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Vile vile ukimaliza uso unaosha mkono wa kulia mara tatu. Yani ukiosha mkono pamoja na vidole tena unaosha. Yani kuna baadhi ya watu akiosha mkono, yani maji ni kuanzia hapa kuja huku tu, huku tena haoshi mkono. Hapana, haya ni makosa. Unaosha mkono wote mara tatu kama ilivyokuja katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Ukimaliza mkono wa kulia unaosha na mkono wa kushoto mara tatu vile vile. Ukishamaliza ni kwamba Unapaka maji kichwani. Kupaka maji kichwani pamoja na masikio inakuwa ni mara moja tu, ndugu zangu katika imani. Ukishamaliza kama ilivyokuja katika, ilivyopokelewa katika hadithi kaipokea al-Imamu Abu Daudi. Na vile vile ukimaliza kupaka maji kichwani na kwenye masikio unaosha miguu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kwenye fundo mbili za miguu. Hii ni namna ya kutawadha kwa kifupi kama alivyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sasa tuangalie namna ya kutawadha, ndugu zangu katika iman, ili Muislamu ujue kwamba mimi ninafanya kitu fulani ndani ya swala yangu. Usiwi na wasiwasi wa aina yoyote, ndugu zangu katika iman. Tunaonyesha mfano namna alivyotawadha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hiki ni chombo ambacho ndani yake mna maji. Sasa Muislamu unataka kutawadha, umevaa nguo ya mikono mirefu, kunja nguo yako. Umemaliza kukunja nguo, maji yapo tayari yameandaliwa. Kinachofuata nini? Upo na nia moyoni. Kisha baada ya nia, dua ya kutawadha ni kusema bismillah. Unasema bismillah. Ima unaweza ukatikisa midomo wakati wa kusema bismillah. Ukishamaliza kusema bismillah, unaanza kutawadha. Maji unamimina. Ukishamimina unaosha viganja mara moja, mara mbili, mara tatu. Hapo umemaliza bismillah kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira. Alafu unaosha viganja mara tatu kama ilivyokuja katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ukishamaliza kuosha viganja mara tatu, Muislam unachukua maji unaweka mdomoni, mengine unapandisha puani. Unachukua maji haya, maji ya mdomoni unayatema, haya ambayo umepandisha puani unayatoa na mkono wa kushoto. Yani mfano unatema mara moja, mara mbili, mara tatu. Hapa unakuwa umemaliza. Lakini kuna makosa ambayo tunafanya, unafanya hivi, haya ni makosa. Yatakiwa maji ya mdomoni, mengine yanapanda puani hivi hivi, moja, mbili, tatu. Ukishamaliza alafu unaosha uso. Ukiwa umevaa kofia bora uitoe. Unaosha uso mara moja. Na uso ni mwanzo wa nywele. Unakuja ukiwa na ndevu nyingi unaziosha mara mbili, mara tatu. Umemaliza kuosha uso. Hamna dua nyingine hapa, ni ile ile ya kwanza ya bismillahi basi. Ukimaliza kuosha uso, unaosha mkono wa kulia mara moja. Lazima jitahidi maji yafike huku. Baadhi ya watu wanatawadha, unakuta huku maji hayakufika. Mara moja, mara mbili. Ukitawadha nitakiwa maji tena yafike huku. Usifanye tu hivi tu maji yakaishia hapo, huku hayakufika hapa, lazima maji yafike huku. Mara tatu. Hapo umemaliza mkono wa kulia mara tatu, unakuja mkono wa kushoto mara moja, mara mbili, mara tatu. Hapo umemaliza mkono. Na sio eti mpaka unaosha yani kwenye ila almirfaqaini, yani Kongo za miguu, za mikono, alafu unazidisha kidogo. Ukimaliza kuosha mikono mara tatu, unapaka kichwani pamoja na masikio mara moja tu. Unafanya hivi, unaanzia hapa unaleta mpaka nyuma huko, alafu unarejesha huku, alafu hivi vidole hivi unaingiza kwenye masikio, alafu unafanya hivi. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini makosa yetu tunafanya hivi. Haya ni makosa. Usitofautishi kati ya maji ya kwenye kichwa na kwenye masikio. Kwenye kichwa inakuwa ni mara wahida, inakuwa ni mara moja pamoja na kwenye masikio. Hayo hayo maji, yani unafanya hivi, uanzia hapa waleta huku kwenye kisogo, alafu warejesha huku, alafu wamalizia kwenye masikio. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu unapoosha mguu, yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Na angalia kuna watu wana makucha marefu marefu kama mashetani. Unapitisha maji kwenye vidole, umeshona, yani mpaka huku nyuma huku. Maki kuna wengine anatawadha huku nyuma maji yanakuwa hayafiki. Kwa hiyo jitahidi unapitisha mkono huku nyuma huku, yani ili mradi hakikisha maji yameenea. Kwa hiyo unaruhusiwa, hizi ndio fundo mbili. Kwa hiyo unazidisha kidogo huku. Ukimaliza mguu wa kushoto unaosha na huku, yani hizi sehemu hizi maji wengi wakitawadha, tena wale wa haraka haraka unakuta maji hayakufika humu. Sasa Muislam jitahidi hizi sehemu hizi maji yafike humu, jitahidi kabisa, ni sehemu ambazo ni muhimu sana. Ndio akasema kwamba kwenye wailul lilaqabi minan nar, kuna wale ambao sehemu hizi za nyuma huku maji hayakufika vizuri, jitahidi maji yafike. Ukimaliza mguu wa kulia unakuja mguu wa kushoto, vile vile mguu wa kushoto unaweka nini, takhlili vile vile, unapitisha kidole kwenye miguu, unaosha vizuri Muislamu, na nyuma kabisa huku hakikisha maji yamefika humu, jitahidi maji yafike humu, huku nyuma huku unamimina maji, unamimina maji. Ukishamaliza hapa udhu unakuwa umemaliza, ndugu yangu katika iman. Udhu Muislam hapa unakuwa umemaliza. Hivi ndivyo walivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Muislam ukishamaliza kutawadha, kinachobaki ni nini? Muislam ni kuomba dua. Muislam unaomba dua baada ya kumaliza kutawadha, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, na vile vile kaipokea hadithi nyingine Imamu Nasai, na kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Irwa al-Ghalil, kwamba umemaliza kutawadha unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina. Ushamaliza hapo, hiki kipande waj'alni min ibadika salihina, wanasema wanachuoni wafani ya hadithi ya kwamba ni kipande ambacho sio sahihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Hii ndiyo dua baada ya kumaliza kutawadha. Kuna baadhi ya watu wamemaliza kutawadha, mfano kibla ni huku, unaona anaelekea kibla, anafanya hivi, anafanya hivi. Sio sunna.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akimaliza anafanya hivi, sio sunna. Wewe umemaliza kutawadha basi, ima hii dua unaweza ukaisema ukiwa umekaa hapo sehemu ya kutawadhia. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Au unaisoma hii dua umetoka sehemu ya kutawadhia kwenye kollateni unaelekea msikitini, kuingia ndani ya msikiti, unaenda unaisema hii dua. Yote ni sahihi, na sio kufanya hivi unaelekea kibla. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo halikuthibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hapa Muislamu, namna ya kutawadha kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, unakuwa umemaliza. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati wa kusali kwetu na kutawadha kwetu tuwe tunatawadha kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee makosa yote yanayopatikana ndani ya udhu. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء.